Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Reverend Mwashako, nikihudumu St. Titus Wundanyi Prison, na leo ni Jumapili ingine ambayo Mungu ameiandaa na tuko tayari kabisa kusikiza ujumbe wa Mungu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi mpendwa huyu mikononi mwako asubuhi ya leo. Asante kwa juma nzima tangu ufufuko, na sasa Bwana ni Jumapili ya kwanza baada ya kufufuka. Na Mungu ajabu, dakika hizi tufundishe kupitia kwa neno lako. Asante kwa neema hii, na sasa Bwana tubariki sote. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ni Jumapili ambayo Mungu ameiandaa, na Mungu yuko tayari kabisa, Roho wa Mungu yuko tayari kunena na kila mmoja wetu. Na kabla ya mambo hayo, ningetamani ufungue pamoja nami Luka Mtakatifu mlango 24. Luka Mtakatifu mlango 24 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi. Luka Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 13. Tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana wao kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda mstari wa 31, Biblia inasema hivi, ama 30, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Wakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele zao. Turuke tena mstari wa 50. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimesoma maneno haya kipengele kipengele, lakini ukipata nafasi soma mlango wote. Mambo ambayo yalitukia baada ya kufufuka kwake Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba wanafunzi walikuwa wamekusanyika katika hekalu moja pale Jerusalem. Baada ya Yesu kufufuka alienda kuwapata pale. Lakini kabla hajaenda kuwakuta, kuna wapendwa ambao walijitenga. Biblia inasema alikuwa ni Kleopa na mwenzake ambao hajamtaja jina. Wakatoka Jerusalem wakielekea Emmaus. Nakumbuka Jerusalem ni mahali pa ahadi, ni mahali pa maagano, ni mahali pa ibada na ni mahali ambapo paliwekwa special. Lakini sasa wapendwa hawa wakaondoka hapo, wakaanza kukimbilia kijiji kingine kidogo cha mwendo wa masaa saa 2 ama kilomita 11 ama maili 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria, wapendwa wanaenda katika kijiji kingine kinaitwa Emmaus. Kwa nini? Maana ni watu waliokuwa wameshavunjika moyo. Si ajabu hata asubuhi ya leo kuna mambo yakitokea katika maisha, japo kuna jibu, ulikuwa unajua kutakuwa kuna jibu, lakini tena bado kuna ile roho ya kutoamini. Maandiko inasema wapendwa hao badala ya kusubiri tena, waliosikia kina Petro wakitaja kwamba Yesu amefufuka hayuko kaburini, walisikia kina Mariamu wakiwaletea habari katika kusanyiko lile asubuhi kwamba hayumo kaburini. Walikuweko siku tatu zilizopita wakisikia ahadi Yesu akiongea kwamba watanishika, lakini siku ya tatu nitafufuka. Lakini ilipofika siku ya tatu, waliposikia hayuko kaburini, badala ya kuamini maneno, waliondoka wakiwa wamevunjika moyo, wakaanza safari ya kwenda Emmaus. Hawa wapendwa wawili. Na maandiko inasema wakiwa njiani walikuwa wamevunjika moyo, wanaongea wao kwa wao. Hawakuwa wanaongea mambo ya mafunuo, wanaongea mambo ya matukio.
Hata si ajabu hata dakika hii, baada ya janga hili kubwa ambalo limetokea, badala ya kuongea mambo ya mafunuo na Mungu anataka nini, lakini bado tunaangalia, tunaongea mambo ya janga. Hiyo ndio limechukua nafasi kubwa. Wapendwa hawa wanasema, tazama, tulifikiria tukafikiria kwamba anayekuja anakuja kutuokoa katika vifungo vya serikali ya Rumi. Yeye alisema yeye ni Masihi, anakuja kuponya ama kuokoa ama kutoa watu katika janga ambalo lilikuwa linaua watu wakati ule, janga la dhambi ambayo ilikuwa haijui mkubwa wala mdogo, ilikuwa haijui cheo ama nini, dhambi ilikuwa pale imekithiri. Ndiposa Yesu akaja ili kuja kuponya hawa watu, na akasema lazima msikie masharti, kusanyikeni mahali pamoja na nimekuja, mkitubu tutapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua janga likiingia, kitu ambacho kinachopona cha kwanza ni masharti na kutii yale ambayo tutakuwa tunaambiwa na serikali. Serikali ya mbingu nayo ikasema kwa sababu ya janga hili la dhambi ambalo limeingia katika dunia nzima, mimi nakuja kuwaponya. Lakini kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana, tumwamini yule aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba wapendwa hao wakiwa njiani wakiongea mambo yao wao kwa wao, macho yao yakafumbwa. Kumbe tusipoangalia maandiko tutafungwa macho, tutakuwa tunatembea kama vipofu, tutakuwa tunatembea kama ambao hatujielewi. Wapendwa hawa wakakufa moyo, Yesu akawa miongoni mwao. Tukisoma pale tukasema Yesu kwa vile alikuwa amehesabu hawa wapendwa wawe mashahidi ya mambo makubwa, na wewe leo utakuwa mashahidi wa mambo makubwa, haijalishi ni hali gani unayopitia. Yesu akatembea nao mpaka kulipofika usiku, akaingia katika nyumba yao. Tunajua maandiko. Lakini alipokuwa pale akagawanyia mkate, akaumega mkate, akashukuru, alafu akawafumbua macho yao. Kumbe Yesu asubuhi ya leo anataka tufumbue macho yetu tuelewe na maandiko. Akaanza kuwasomea kutoka Nabii Musa na kuelekea mpaka akaanza kuona ufunuo. Walipopata ufunuo, Yesu akaondoka miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe asubuhi ya leo wapendwa, kitakachotusaidia ni mafunuo na kuelewa na neno la Mungu. Mahali imefika, lazima tulijue neno la Mungu katika misukosuko yote. Si kipindi cha kwanza kuongea mambo ya misiba, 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 misiba. Hebu tuangalie Mungu anataka tuwe nini. Mwingine alizaliwa kipofu na wakataka kujua nani aliyetenda dhambi. Yesu akamwambia yuko hivi ili kazi za Mungu zikadhihirike madamu kuliko mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata misukosuko hii ambayo badala ya kuanza kulaumu na kufanya mambo mengi, hebu kumbe Mungu anataka kujidhihirisha madamu ni mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba wapendwa walipofunguliwa macho, Yesu akaondoka miongoni mwao, akaondoka wakarudi Jerusalem. Kufika Jerusalem, Yesu akaingia katikati yao, akawaambia kwa mara ya kwanza, amani iwe pamoja nanyi. Kumbe mkiwa katika ushirika, hata jambo tunasukumwa, lakini kutakuwa na amani. Maandiko yanasema baadaye akaongoza mpaka Bethania, Yesu akapaa mbinguni, jamaa wakarudi Jerusalemu wakiwa na furaha. Ni kipindi tukijua maandiko wapendwa, tutakuwa na furaha na amani moyoni. Nimekuja kuondoa wasiwasi, hali ambayo imekusukuma, haijalishi ni katika hali gani, mambo ambayo imezungumzwa pengine katika maisha yako na katika msukosuko yote, lakini acha macho yako yakafunguke leo ukimweka Yesu awe your host. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena wakadumu katika ushirika katika hekalu pale Jerusalem wakimsifu. Wapendwa, si kipindi cha kuondoka kanisani, ni kipindi cha kumsifu. Haijalishi hata kama nyumba zimefungwa, lakini hekalu halijafungwa. Tusimame tukijaa sifa, na tukijaa sifa macho yatafunguliwa na tutapata maana ya mafunuo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji wangu na kwa mpendo huu. Ndio tumesukosukwa na mambo mengi ya kibinafsi, hata ya kitaifa na kiulimwengu, lakini kupitia kwa neno lako Bwana, angaza macho yetu ili Bwana tukaelewa na mafunuo haya na tukasimame katika ushirika wako tukikusifu katika roho na kweli. Asante Mungu wetu, maana wewe ni Mungu mwaminifu na utaenda kutubariki. Kwa jina la Yesu tunaomba tukikushukuru, amen. Mpendwa, usitatizike. Yesu yuko kazini, alimtafuta Kleopa na mwenzake akamrudisha kwa ushirika. Hata asubuhi leo ya leo, kupitia kwa hali hii, rudi kwa ushirika na utaendelea kumsifu Mungu katika hekalu lake.
Na Mungu akubariki. Amen.